Waziri wa Afya Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed ametoa ufafanuzi huo katika kikao cha Baraza la Wawakilishi wakati akijibu hoja iliyotolewa na mwakilishi wa jimbo la Paje Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub juu ya kujengwa kwa jengo hilo. Amesema wizara katika hatua za mwanzo imezingatia zaidi kuimarisha huduma za afya kwa wagonjwa wanaopatiwa huduma katika hospitali ya Mnazi Mmoja, na katika hatua ya pili ni kuhakikisha mazingira bora ya utoaji wa huduma hizo ikijumuisha ujenzi wa jengo hilo ambalo taratibu za ujenzi ziko katika hatua za mwisho.
Serikali inazo pesa za kutosha kabisa za kujenga huduma hii ya watu wetu wanaokuja katika hospitali. Kwa hiyo kwanza nataka niseme tu hatuhitaji msaada wote kutoka nje, bajeti yetu inatosha kabisa na serikali iko makini katika hilo. Na hivi sasa tumefanya mambo matatu yafuatayo. La kwanza, tumeangalia ile michoro ya kwanza iliyotolewa, tumekaa na wenzetu wa mamlaka ya Mji Mkongwe, tumekaa na kamati yetu za ndani za wizara, na sasa hivi tunawasilisha kwenye bodi ya Wizara ya Afya ya Mnazi Mmoja ili wapitie ile michoro na yale ramani zote ili tuanze kutangaza tenda na watu waweze kujenga hilo jengo. Kwa hiyo hatuhitaji msaada wa aina yoyote. Serikali inazo fedha za kutosha, tumejipanga vizuri katika hili. Lakini kwanza nasema hatua ya kwanza ilikuwa tuhakikishe zile huduma za ndani ni nzuri, kwa sababu hizo zitapunguza idadi ya watu kuja hospitali. Kama hujitahidi na hilo utapata matatizo tu.
Wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wakichangia hoja ya ujenzi wa banda hilo wamesema sehemu ya kusubiri kuangalia wagonjwa inapaswa iwepo maalum ili kuondosha usumbufu wananchi wanaotaka kuangalia wagonjwa wao.
Hii hoja ni ya muda mrefu, karibu mwaka wa 8, na ukazingatia mimi ndo mwenye hoja. Na lile banda halihitaji tenda. Lile banda, ile historia mimi mimi, ishachorwa, ramani iko tayari, imekuja ndani. Na tukalikisia kama litafika kwa gharama ni milioni 100, lakini palikuwa pana siri imejitokeza. Kuna watu wanataka kufanya chochoro, wajenge banda lile, waweke na biashara zao pale.
Pesa waliokuwa nazo, mbona umekaa siku zote kimya? Hata leo nakuja kutuambia hapa kumna pesa ziko tayari, mpaka analeta mwaka wa 8 hoja analeta Mheshimiwa Jaku, limegusa Wazanzibari, limegusa pale. Nafikiri Mheshimiwa jembe tuite jembe, Paulo tuipe Paulo. Na
Hili ni suala, ni utamaduni, tena utamaduni mzuri. Kuna nchi za wenzetu mgonjwa anapelekwa hospitali.
Sada Said wa ZBC.